Watu wanakufa Afrika. Asiyouawa na vita atakufa kwa malaria, wala atakufa kwa kisukari, atakufa kwa mbu. Afrika ni biashara nono kwa walaji. Sisi tunaliona kama bara la vita. Amka Afrika. Hivi kwa pamba ambazo Afrika tunailima, sisi ni wakuvaa mitumba wala nguo za watu, niseme tu hivyo? Hivi kwa misitu tuliyonayo ni kutumia fanicha zinazotoka Ulaya wala China ambazo wametengeneza kwa mbao takataka? Misitu iliyopo, tuna misitu mingi mno. Tunaporwa mchana na usiku tukitazama, sisi kushangaa tu. Hivi kwa mnyama ambao tunao, mifugo tunao, sisi ni wakuvaa viatu ambavyo vimetoka Itali? Vyombo vya habari kama BBC, VOA, Al Jazeera, DW vimenyamaza kimya nje. Unachukua maji unapeleka bafuni, unaenda nyumbani kuchukua sabuni, unakuta mbuzi kanywa maji, unarejea kachukua maji mengine ukakuta mbuzi kala sabuni. Hivi ndo maisha kweli? Mwisho wake tunahama vijijini tunaenda mjini. Wewe ni veterinary lakini unaishi mjini vipi? Tunasubiri sote kuuzwa wala kununuliwa, sijui niseme nini. Wageni wanafaidika na Afrika isipokuwa Afrika yenyewe. Tuwe na mila na kidesturi ya Kiafrika, ndipo tutakombolewa kifikra. Tujenge Afrika ni moja. Hao wazazi wetu wazee wa kale walianzia Afrika Mashariki, wakasambaa wakaenea Afrika nzima. Sisi tunakwama wapi? Naamini Afrika itakuwa mahali ambapo tunahitaji, japokuwa sio sasa, lakini tupande mbegu ya kizalendo. Tusikubali yale mambo ya kwamba mtu mweusi katokana na nyani. Hapana. Kitakacho kuonesha.